Naitwa Jemaida Atilio Mapembe, ni mkazi wa kijiji cha Mgela. Tumepata changamoto kubwa sana kipindi cha nyuma, hususan huduma za kujifungua. Mimi kama na mwanamke natoa ushuhuda 2015 nijifungulia nyumbani, nikapata tabu kubwa sana mpaka nikafika hospitali, na maana nilipoteza damu nyingi sana. Kwa huduma hii nashukuru kama Mungu, hivi tulipofika hapa tunaweza tukafika sehemu angalau tusipate matatizo hayo makubwa. Na wengine yani wangekuwepo hapa wangeshuhudia hili leo tulivyopata, kwa tabu tuliyopata kubwa sana. Nashukuru viongozi wote, hususan uongozi wa chama, yani mheshimiwa diwani, mbunge na mwenyekiti wa kijiji. Tunawashukuru sana, pamoja na mwenyekiti wa kitongoji kwa kuhamasisha wananchi wachangie michango mpaka kufika ngazi za juu. Mungu awabariki sana.
Leo niko katika kijiji hiki cha Mgela. Kama mnavyoona hapa kuna jengo la zahanati linaendelea. Sehemu kubwa ya kazi imefanyika. Diwani wa kata hii kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kijiji pamoja na serikali kwa ujumla walianzisha hii program ya kujenga zahanati hapa. Kama mnavyofahamu, sera ya Chama cha Mapinduzi, ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na zahanati katika kijiji. Kwa hiyo wenzangu walianza na mimi mara kwanza nilichangia simenti hapa mifuko kama 50. Lakini nilipokuja nikaona kazi kubwa imeendelea pamoja na halmashauri pia kuchangia kidogo, lakini wenzetu hawa walijenga jengo kubwa. Kwa hiyo msaada uliotoka halmashauri haukuweza kukamilisha. Kwa na mimi kama mbunge nikawaahidi wenzangu, mwenyekiti wa kijiji hapa na diwani, kwamba nitakwenda kuwatafutia angalau mabati 100, maana hili eneo lililobaki linahitaji mabati kama 110. Kwa hiyo leo nimeleta mabati 100 yenye thamani ya milioni 3,400,000. Yatabakia mabati 10 ambayo mwenzangu diwani kwa kushirikiana na mwenyekiti na serikali kwa ujumla watajitahidi wamalizie ili tuweze kufunika jengo lote na hatimaye tukamilishe hili jengo na huduma ianze. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kutekeleza ahadi ambazo nimekuwa nikizitoa kwenye jimbo na kwenye kata, hivyo ninakuja kukomboa. Ndio kazi iliyonileta hapa leo.
Kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Mgela, Mheshimiwa Diwani, kwa maana ya Mheshimiwa Felix Anton Waya, mbunge, diwani wa kata ya Kiwele, lakini Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga, natoa shukrani zangu kubwa sana kwa umoja wenu huu ambao mnaufanya. Nimeamini kama mnavyosema kwamba uongozi ni mnyororo, kama sera ya chama chetu kinavyosema kwamba mafiga matatu huwa yanatakiwa yakae kwa pamoja. Hili nimeamini. Kwa niaba yenu natoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya katika zahanati ya kijiji cha Mgela, kwa sababu zahanati hii ilianza na nguvu za wananchi, lakini sehemu kubwa imekuja kuchangiwa na mkono wa serikali, ambapo Mheshimiwa Rais kwa kupitia viongozi wangu hawa, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, wameleta shilingi milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo hili. Na kwa sababu jengo hili lilikuwa ni kubwa sana, halikuweza kumalizika lote, ndipo alipofanya ziara Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge katika zahanati ya Mgela, waliona hayo mapungufu yapo. Mheshimiwa mbunge akatuahidi kwamba ataenda kutafuta bati 100, lakini alinitaka niandike barua ya kuomba ili aweze kutafuta wafadhili, lakini kabla sijaandika hata hiyo barua ameweza kufanya hiyo kazi yeye mwenyewe huko, na leo hii ameweza kuleta bati 100 katika zahanati ya kijiji cha Mgela. Kwa hiyo natoa shukrani kubwa kabisa, na nikiomba tu Mungu ampe nguvu, Mungu ampe maisha marefu ili aweze kuendelea kuongoza jimbo hili la Kalenga kwa ajili ya maendeleo zaidi na zaidi na zaidi.
Mheshimiwa Mbunge, mimi leo nichukue nafasi hii kwa maana ya kata nzima kukushukuru kwa namna unavyofanya jitihada za kupambana na maendeleo kwenye kata hii. Nikushukuru Mheshimiwa Mbunge, umekuwa msikivu sana. Moja ya sifa ya kiongozi ni pamoja na kuwa msikivu, hasa pale wananchi wanapokuwa na changamoto. Leo tuko mwishoni, tunaona sasa matumaini. Kijiji cha Mgela sasa tunakwenda kupata zahanati. Kijiji hiki kilikuwa hakina zahanati. Watu wanatembea kilomita nyingi sana kwenda kutafuta huduma ya afya. Lakini tulipoanzisha mchakato huu kwa nguvu za wananchi, wananchi wamejitolea sana kufanya shughuli za maendeleo, na hatimaye leo tumeweza kuona kama unavyoona mtangazaji, jengo linaonekana ambalo sasa tunasubiri tu mganga mkuu wa idara ili aweze sasa kutuletea vifaa tiba, angalau zile huduma za mwanzo zikaweza kuanza. Na kwa bahati nzuri hapa sisi tumeshapata nesi ambaye tayari amesharipoti hapa, alishapangiwa, kinachosubiriwa tu ni kuja hivyo vifaa tiba. Naamini mpaka mwezi wa 10 kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka kwenye vikao, vifaa tiba vitaanza kuja. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo amezifanya, kwa sababu tumepata milioni 50 ambazo zimetuwezesha sasa kwenye hii zahanati ionekane muonekano ambao tunauona sasa. Lakini mshukuru sana mbunge kwa sababu hapa ameshatuchangia sana. Leo ameleta bati 100, lakini alishaleta bati 100. Kwa maana kwa leo tena tukijumlisha tumeshapata bati 200. Lakini hapa alishaleta mifuko 70 ya simenti. Kwa hiyo kwa ujumla Mheshimiwa mbunge ametusukuma sana kwenye jambo hili. Lakini washukuru sana viongozi wangu wa chama kwa maana ya matawi haya yote mawili na pamoja na mabalozi. Hizi kazi unavyoziona bila hawa hatuwezi kufika. Kwa sababu tumekwenda kwa pamoja, mabalozi wametambua nguvu za wananchi, tumekwenda kwa pamoja, ndio maana leo tunaiona hii. Kwa hiyo nikushukuru sana viongozi wangu wa chama ngazi ya matawi yote yaliyopo hapa. Lakini mshukuru mwenyekiti. Mimi ninaye mwenyekiti. Yuko vizuri sana katika kusimamia maendeleo. Yeye mwenyewe kasema kwamba uongozi ni mnyororo, na mimi nimeamini bila yeye hata mimi nisingefika hapa nilipofika. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji mimi nimshukuru sana.